Yes, of course, wakati tukisubiria siku pendwa kabisa, siku ya Dar es Salaam Young Africans kukaribishwa na Almerrikh katika nchi ya Rwanda, mengi tumeyaona, mengi tumeyashuhudia. Leo hii ni tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na kama bado hujasubscribe, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo mtazidi sana kuwa wajanja kila siku. Na niko hapa na full package ya stores na maua yamezidi kumwagika kweli kweli katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya kwa umakini kweli kweli. Unajua kwamba kocha toka ameingia mpya kabisa amekabidhiwa tuzo. Amekabidhiwa tuzo na NBC Premier League, nikizungumzia ligi, kutokana kwa kile ambacho amekifanya, mechi ambazo amezicheza zimekuwa na ubora mkubwa kwelikweli. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye amekabidhiwa tuzo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametimkia kutoka Maniema Sports Club ya nchini Kongo. Alikuwa kule nahodha na yuko hapa kuhakikisha kwamba majukumu ambayo wananchi wamempa basi anayatekeleza kiusahihi kwelikweli, na ubora ambao Dar es Salaam Young Africans walikopo nao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Taarifa ikufikie popote ulipo duniani, ni kuna tuzo mbili, tuzo kutoka Dar es Salaam Young Africans, nikimzungumzia Maxi Mpia Nzengeli na kocha Miguel Gamondi. Tuzo zimekaaje na wapi ambao wameshindana nao? Niko na full package, nisikilize kwa umakini. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na kama bado hujasubscribe, subscribe kwa wingi, lakini pia na check comment yako chini, uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani bwana. Kama upo nje ya Tanzania wewe pia usihofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. E bwana, leo zimetoka tuzo ambapo niko na barua hapa, wametoa Tanzania Premier League Board, taarifa kwa umma. Nisikilize kwa makini, ndo tutazungumza mengi na tutachambua kiukubwa kabisa, ndo nitakusomea comment ambazo walizopost na imepostiwa dakika 3 zilizopita. Nisikilize kwa makini. Taarifa kwa vyombo vya habari. Maxi Mpia Nzengeli wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa mwaka 2023 2024, huku Miguel Gamondi pia wa Yanga akichaguliwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Nzengeli amewashinda Azizki wa Yanga na Jean Baleke wa Simba aliongoza na aliyoingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo Nzengeli alifunga mabao mawili akisaidia upatikanaji wa bao moja. Maana bana, kwa upande wa Gamondi aliwashinda Robertinho Oliveira wa Simba Sports Club na Hemedi Morocco wa Geita Gold, ambapo kwa mwezi huo Yanga iliifunga KMC mabao 5-0 na ikaifunga pia JKT Tanzania idadi kama hiyo hiyo mabao. Timu zote zilicheza michezo miwili mwezi huo. Pia kamati ya tuzo imechagua meneja wa uwanja wa Manungu mkoani Morogoro Godfrey Komba kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Agasti kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Septemba 11, 2023. Sasa nimekusomea kwa umakini tuzo ambazo zimepatikana na binafsi umenisikiliza kwa makini kupitia Rich Media. Kama kaida yetu tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Tumekuwa tuko fresh na tutakupitishia taarifa zote kama sisi ndivyo ambavyo tumekuahidi. Mtazamaji wetu utapata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Sasa tukatazame comment za wadau, kipi ambacho wamezungumza, pengine wanakosoa kipi katika serikali ya hapa, serikali ya TFF. Tuone mtazamo wao upoje, pengine kongole zimefika kwa nani, na nimesema kwamba nitakupitishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, ya kompyuta au laptop. Tuone hizi comment wanadai ziko kwa upande gani. Pia kongole kwa Maxi Mpia Nzengeli kwa kupata tuzo ya mchezaji bora, lakini pia kocha Miguel Gamondi kupata tuzo ya kocha bora wa mwezi Agasti 2023 2024. Tutazame comment and then tusikilize kwa umakini kupitia Rich Media. Tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa komenti za wadau, na niko hapa kukupa comment, full comment ambapo pengine binafsi wadau wamefunguka na masuala yao kabisa ya kimichezo. Nikasema ngoja nikusomee kwanza comment ambazo wadau binafsi wamezipokea kwa mfumo ambao umekuwa ni chanya zaidi kwelikweli. Tuanze na huyu kijana, ni kipi ambacho amezungumza kwa umakini. Sasa huyu amesema Oscar Auguste akasema mpaka msimu mmalizika, hizi tuzo za wachezaji zitakuwa zinachukuliwa na wachezaji wa Yanga tu. Hashimu Lomelo akasema hapo kwa JKT napo mungeweka namba tu idadi hiyo, mi sijaelewa au basi sijaluka kichurachura muda mrefu. Dickson Sound amesema yani mna bahati sana Yanga, ingekuwa na uwanja ungechukua mpaka tuzo ya meneja bora wa uwanja. Nilikuwa naisubiri sana hii kwa hamu. Alikamwe. Nikataja Alikamwe, akasema Alikamwe na Haji Manara njoeni huku kwenye peji yao. Kochagamondi ni Kochagamondi, kocha bora ni Gamondi Platinum na mchezaji bora ni Mbappe Pro Max. Zimekuwa comment ambazo wamekuwa wakizikingia wadau na zimekuwa zikifurahisha wengi. Wananchi wamekuja hapo kuwapongeza MVP wa msimu. Wengi wamekuja kufanya vizuri kweli kweli. Sasa imekuwa ni best kabisa kwa kile ambacho binafsi wenyewe wamekifanya Dar es Salaam Young Africans kwa makubwa ambayo wameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na cheka upande wa comment na mitazamo kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi.